Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kwa hivi tulivyopewa 32,000 kwa jiji la Arusha, kwa namna ambavyo nawafahamu watu wa wilaya hii na halmashauri hii, na ninavyofahamu uchapakazi wa maafisa tarafa, watendaji wa kata na mitaa, ndani ya muda mfupi vitambulisho vitakuwa tayari vimeshafikia walengwa. Tutakuwa tumeshaandaa utaratibu unaoeleweka. Kama TRA najua wakati mwingine wanapata tabu kidogo, ukifika mahali ukitaka kugawa nakwambia huyu ana tini namba. Inawezekana kweli ana tini, lakini tini yake ni leseni ya kuendesha gari, au ana tini kweli lakini tini yake labda amenunua pikipiki. Kama mtu anajiamini yeye ni machinga, mpeni kitambulisho cha machinga. TRA kama mnajua mlipa kodi wenu, endeleeni na assessment yenu. Mtakachojua mnamdai atakuwa ni mtu mzuri, kwa sababu tayari ameshalipa advance ya 20,000. Kwa hiyo unatoa 20 ambayo ameshailipa, alafu unamdai zilizobaki. Kwa hiyo wala hata hamna haja ya kugombana, wala hamna haja ya kufanya mchakato uwe mgumu. Hili zoezi linataka flexibility, na watu wengi wanaogopa kuchukua vitambulisho hivi kwa sababu tunatoa maneno mengi, tunatoa vitisho vingi. Wewe kazi yako ni kugawa vitambulisho. Yeye kama anajiamini ni machinga, mpe. Ukishamaliza ile database sinakwenda TRA. TRA wataangalia huyo mtu kwenye database yao, kama huko ajiita machinga, wamemwangalia wamegundua sio machinga, wanao utaratibu wao. Hautazuia serikali kuendelea kukusanya kodi yake. Si kama mimi nimeeleweka kwenye jambo hili. Maana nimeona nimekuwa natuma baadhi ya watu kuja kwenye haya maeneo, naona mna afisa biashara mnatoka jasho kweli. Kuanza kueleza unajua hivi masharti yako hivi, kuna lugha ya mtaji, kuna lugha ya mzunguko. Mzunguko mnasema usizidi milioni 4, si ndio mauzo ghafi. Lakini unaweza ukaenda kwa mtu, wana TRA wana tabia, anaweza akaenda kwa mtu siku hiyo akakaa akasema tuuze wote. Siku hiyo amekaa pengine TRA ana kismati kuuza wote akauza vizuri. Siku alizobaki mwenyewe zingine inawezekana asiuze, au inawezekana akawa anafanya biashara leo akauza 100,000, akakaa wiki mbili hajauza. Au leo akauza 20,000, kesho akauza 50, siku tano zijazo asiuze. Kwa sababu biashara hazitabiriki, inategemea na mazingira jinsi yalivyo. Kwa hiyo uwezo wa sisi kujua kwamba huyu mtu kwa mwezi kauza milioni 4 au zaidi ya milioni 4 au chini ya milioni 4, hicho kipimo sisi hatuna. Hapa tumesuasua kwa sababu tumecomplicate sana. Najua kuna baadhi ya watu kutoka kwenye masoko nao pia wamekuja kuvitaka vitambulisho, lakini maelezo yako wazi kwamba
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.